Kinyume na nini? Na sheria. Kongo wanatembeza gari upande wa nini? Wa kulia. Sasa Mungu kwa sababu ni mfalme, ana sheria zake, ana kanuni zake, na hiyo sheria ndio inatuongoza na tuelekeza, na tukishafanya kila kitu kulingana na sheria ya Mungu, mapepo ipende isipende, watu wapende wasipende, dunia ipende isipende, shetani azuie kwa namna gani na kwa njia gani, mwisho ya siku hatupate kagari, tunafata ufalme na vitu vyote vya ufalme. Sasa mumeacha kwa, walikuwa na heshimu sheria moja, lakini wanapuuza sheria nyingi, na anataka wafanye mambo ngapi? Tatu kubwa. Sheria kubwa ni haki. Kila nchi inaongozwa na haki, na ndio inaitwa katiba, constitution. Na katiba ya Wakristo ni Biblia. Tunafanya kila kitu kanisani kulingana na vile neno ya Mungu inafanya nini, inasema. Mimi nikishaingia kanisa wanasema oh, hii kanisa yetu tunafanyaka hivi. Kama iko ndani ya Biblia natoka mara moja. Naogopa sitaweza kupata kingdom of God. Kwa kupata ufalme wa Mungu tunafanya kila kitu kulingana na vile Biblia ndio katiba ya Wakristo inasema. Nilipookoka kitambo nikiwa na miaka 15, na mchungaji wetu alikuwa anapita kila baada ya wiki 2, hii andiko alikuwa anatuambia kila siku. Akisema Kumbukumbu ya Torati sura 22 mstari wa 5, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya nani? Ya mwanamke. Na hii andiko kanisa nzima tuliishika, lakini ikatokea tulikuwa kwa town nyeko kiwango ya chini, tuseme kama tulikuwa kama town gani, tuseme hapa Tanzania, tuseme Arusha ni kubwa sana eh? Ka town kiasi kiasi, Mbeya ni kubwa sana eh? Tanga sikutembea sana, imefika Tanga lakini sikutembea sana. Tunasema town mpaka town ni province, lakini si kubwa sana. Sasa tukapokea wageni kutoka capital city, ni wazee wa kanisa kwa dhehebu yetu, na kwa sababu walifika pale ilibidi waje kuabudu kanisani kwetu, lakini huyu alikuwa mtu wa immigration, ana heshima, ana mali, na akapangwa Jumapili yeye atafanya nini? Atahubiri. Kwa hiyo akaja na familia yake yote nzima. Walipokuja na gari wanapaa. Sasa mwenzangu ule tuliokoka naye pamoja alikuwa anacheza muziki, amekufa kwa sasa, alikuwa anaitwa Benz Bozi. Yeye ndio alikuwa anafanya hiyo siku mshemashi. Hawa baba aliposhuka na mama na mke wake na watoto waliposhuka kwa gari, cha maajabu wasichana wote walikuwa wanavala suruali. Na leo kanisa yetu tunafundishwa kila baada ya Jumapili haki kwamba mwanamke asivale mavazi ya mwanaume na mwanaume asivale mavazi ya mwanamke. Sasa protocol alipowakaribisha akakosa hekima, lakini anaeleza kile tunafunzwa, akawaambia hawa wasichana, mmefanya dhambi. Nasema dhambi gani? Ni mara ya kwanza mtu ni tunafika hapa mara ya kwanza, mmevaa mavazi ya wanaume, hamfai kuingia kanisani. Oh, habari ikaenda kwa mchungaji kwa ofisi. Waliingia kanisani wamechoka. Uzuri wa Kongo hata akiwa na suruali iko na kitenge pembeni, wakafunga kitenge. Ibada ilipomalizika, mchungaji alimwita Shemasi akamwambia, nani amekuambia uite watu na kuwakanya? Ambia mwenyewe ameniambia ni wewe. Wewe ndio unatuhubiri kila Jumapili kwamba mwanamke hahitaji kuvaa mavazi ya nani? Ya mwanaume, na mwanaume hahitaji kuvaa mavazi ya nani? Ya mwanaume. Sasa tunaitii. Akaambia ni si yake yako. Wakamtenga ndugu pali, watenge waliovala suruali wakamtenga ndugu. Kisha ibada, wageni walipoenda wakasema anasimamishwa kwa miezi 3. Lakini mimi nimeokoka kupitia huyu, ndio alikuwa na vituko mingi kuniliko. Alipookoka na mimi nikashawishika, nikapenda na mimi kuamua kuokoka, ikaniuma. Na Jumapili mimi ndio wakanipatia nafasi ya ushemashi. Sasa rafiki yangu ametengwa, ikanihuzikisha sana, na mimi kwa hasira Jumapili nikaja navaa kaputula. Nilipovaa kaputula inafika tu kanisa, mchungaji anaona anatuma mwambie ule Frank arudie nyumbani haraka ende abadilishe nguo. Kaputula hapana. Nikakataa. Nilikuwa napanga bati. Mchungaji kuna niangalia na hasira, anachukia, napanga watu, napitisha huku, nafanya kila kitu. Kisha ibada nisikia tu kisha matangazo. Sasa Frank utabaki. Mchungaji anataka kuona. Nilipoingia kwa ofisi, akaambia unajua wewe ni mtumishi wa Mungu? Akasema ndio najua. Sinafanya kazi ya ushemaji. Anajua unaweza kujaje kanisani na kaputula. Nikamwambia imeandikwa wapi? Ambaye tutakusimamisha. Nikamwambia kwa nyinyi ndio mnatufundisha mwanamke asivae mavazi ya mwanaume. Mtu anakuja Jumapili kwa sababu wana pesa, wanajulikana, wanakuja na watoto yao wote wamevala suruali. Ndugu yangu mpendwa, mpenzi wa Yesu anawashauri, mnamtenga. Mimi nakuja Jumapili, hakuna andiko inasema mwanaume asivale nini kaputula. Unajua nini? Nilisimamishwa na mimi miezi 2. Shida iko wapi? Kwamba pahali wafundishe neno ya Mungu. Kufundisha neno ya Mungu inahitaji kujua kwa ndani. Andiko ya Kumbukumbu ya Torati 22 mstari wa 5. Waisraeli wanapotaka kuingia Kanana, ni taifa ya Israeli. Wanataka kuingia kwa nchi ya kigeni, watu wasio na Mungu, wana mifumo yao ya kuzaa, ya kuvaa. Ndio Mungu aga, mtapoingia kwa hiyo nchi, mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Sasa tunapotaka kufundisha vizuri, inahitaji kujua mambo ine. Number 1, kujua historia ya Biblia. Number 2, kujua jiografia ya Biblia. Number 3, kujua mazingira, kwa mazingira gani hiyo jambo ilifanyika. Na number 4, ndio kiroho inataka kumaanisha nini. Waisraeli hawa Musa iko nawaambia historia ya Waisraeli mpaka ni leo dunia imechange, inakuwa wakati wa globalization. Wakati wa Musa mpaka Yesu, iwe Mwisraeli mwanamke mwanaume, hakuna yule alikuwa anavala suruali. Mmeona filamu yenyewe Yesu anavala suruali? Mmeona filamu yenyewe Musa anavala suruali? Mnaona filamu yenyewe Elia anavala suruali? Waisraeli hawakuwa anavala suruali, Waisraeli walikuwa wanavaa kanzu peke yake. Na utofauti ni hapa tu, ndio utaona ni design ya kila mke na utajua design. Kama suruali ni nguo ya wanaume, mtu wa kwanza hataingia mbinguni ni Yesu, kwa sababu hakuvala suruali. Sasa ndio anawaambia ole weni waandishi. Na ndio Paulo katika Timotheo iko napenda kuleta utofauti ya mambo ya mavazi. Sasa tunapokuja kanisani tu tuvae mavazi ya heshima, haijalishi ni suruali. Unajua Wakristo wengi wanafanya unafiki. Nje ya kanisa wanavala masuruali yao mzuri, wakija kanisani wanajileta kiaina aina. Vala tu mahali pote, iwe mavazi ya heshima peke yake. Waisraeli hawajawahi kuvaa suruali wanaume na wanawake, walikuwa wanavaa kanzu. Na ndio unasikia Daudi akaruka akacheza nguo ya Daudi kuangukaka, kwa sababu nguo yenyewe inaweza kuanguka ni suruali, nguo yenyewe inaweza kuanguka ni sketi, nguo yenyewe inaweza kuanguka ni kaputuli. Kanzu hata uruke namna gani haiwezi kuanguka. Sasa kama tunataka kupata ufalme wa Mungu, lazima kanisa itufundishe kweli kabisa jinsi iliyo, lakini tuseme sisi kanisa yetu tunakuwa no, chochote kile kanisa inakumbatia lazima kiwe neno ya Mungu, na chochote kanisa inakumbatia si neno ya Mungu inasababisha watu wakose ufalme wa Mungu hapa duniani, na siku ya mwisho pia wakose ufalme wa Mungu, kwa sababu kwa kupata ufalme wa Mungu kila nchi inaongozwa na haki yake, sheria zake. Mimi hata niwakute mnafanya nini, kama sielewa maana yake siifanyi, never. Kwa sababu naogopa. Nakuja kanisani nataka kupata ufalme, na kwa kupata ufalme, hata Tanzania niwaambia, Uchaguzi iko nakuja, angalia, nina sifa nyingi mimi yenyewe naweza kufanya nigombee. Nimesoma, niko daktari, sawa, niko na umri, mtu mzima, niko mtumishi wa Mungu, lakini uchaguzi wa Tanzania itapokuja, hata nikitaka kugombea ubunge sifae, kwa sababu sheria ya nchi inasema lazima ukuwe nani? Mtanzania. Sasa hivyo hivyo, kusudi tupate ufalme wa Mungu, lazima kila kitu tunafanya kanisani, nje ya kanisa, kiwe sawasawa na neno ya nani? Ya Mungu. Na chochote kile tunaweza kufanya, hata kiwe kizuri kwa macho ya watu, hata kiwe ndio watu wote wanaifanya, lakini kama si neno ya Mungu hatuwezi kupata ufalme wa Mungu. Sasa tafuteni kwanza ufalme na haki yake. Hii sheria inasema nini kwa ajili ya ndoa? Hii sheria na Biblia, unajua katiba ya Mungu ndio katiba best kupita kama katiba yote, kwa sababu katiba ya Mungu inaitwa Bible, na neno Biblia inatokana na lugha ya Kiyunani wanaita Biblos. Maana yake kwa Kiswahili mchanganyiko wa vitabu yote. Biblia itafute kitabu yote ya kusaidiwa na kama politics, Biblia inaonyesha vile inahitaji. Kama science, Biblia inaonyesha vile inahitaji. Kama technology, Biblia inaonyesha vile. Kama mathematics, Biblia inajitosheleza. Hahitaji kusaidiwa na maneno ingine yoyote kutoka nje. Hahitaji kusaidiwa na desturi ingine yoyote. Never. Na ndio maana kwa kila kitu unapotaka kufanya kwa maneno ya Mungu, lazima utafute sapoti ya neno ya nani? Ya Mungu. Na chochote uko nafanya kwa maneno ya Mungu bila sapoti ya neno ya Mungu, iko na kupeleka mbali na kupata vitu ya ufalme, iko na kupeleka mbali, kwa sababu itatawaliwa na mfalme wa nini? Wa haki, Yesu. Lakini maana jina ya pili ya Jerusalem inaandikwa katika kitabu ya Ezekieli 48:35. Biblia inasema kuanzia hiyo siku hiyo mji itaitwa Jehova Shama. Maana yake ni wakati Waisraeli waliingia katika taifa ya Israeli na walipojenga hekalu Jerusalem na wakaleta sanduku ya agano ya Bwana katika hiyo jiji, hiyo sanduku ya agano ilikuwa inamwakilisha nani? Mungu. Kwa hiyo wamemleta Mungu Jerusalem. Kwa hiyo wakasema hiyo jiji kuanzia hiyo siku itaitwa Jehova Shama, Mungu yuko hapo. Na ndio maana watu wote walikuwa wanatoka Ethiopia, wanatoka Egypt, wanatoka nchi mbalimbali, wanapanda wapi? Jerusalem, kwa address ya nani? Ya Mungu. Najua kwa sababu ukifika pale, kwa sababu kwa nyumba ya Mungu, na ukifika kwa sababu ni Mungu ana jina 32 na moja ya jina yake ni mfalme. Kwa hiyo unaingia katika nyumba ya nani? Ya mfalme. Sasa ukitoka ukiwa mgonjwa unarudi hapo, ukifungwa, kwa sababu unaenda katika nyumba ya kingdom. Sasa jina ya pili ya mji wa Jerusalem ilikuwa inaitwa Jehova Shama, Mungu yuko pale. Na mtu aliyepatikana Jerusalem alipatikana katika uwepo wa. Unajua watu wanataka kupatikana mbele ya uwepo wa mawaziri, watu wanataka kupatikana mbele ya uwepo wa bunge, watu wanataka kupatikana mbele ya uwepo wa wafanyakazi, lakini watu hawapende kupatikana mbele ya uwepo ya mfalme wa mafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Najua understanding ya maneno ya Mungu iko chini. Kila mtu angetaka kupatikana mbele ya uwepo mtu iko kwa viwango fulani. Sasa aliye kwa viwango kubwa kupita viwango yote ni Mungu. Na watu wote waliokuwa wanapatikana katika uwepo wa Mungu kupata vitu tatu. Angalia, kama una tabia si mara moja, hapana. Ukiwa na tabia na mazoea ya kupatikana katika presence ya Mungu unapata vitu tatu. Kwa sababu ni baba. Tabia ya baba ni kumhudumia mwanawe kila siku. Tukiwa napatikana katika uwepo wa baba, mapepo ipende sipende, watu wapende wasipende, atatulisha, atatuvika, atatushughulikia, atajibu kwa mahitaji yetu. Lakini namba 2, tukiwa napatikana katika uwepo wa makosa ya mzazi wote, tulilisha watoto wetu jana, asubuhi tumewapa tena chakula au hatukuwapa? Tunawapa. Mzazi ajali na kile alifanya jana.
Na atufanyie kwa sababu tuko wazuri sana, kwa sababu ni wajibu, ni responsibility. Kama tutakuwa na tabia na mazoea ya kupatikana katika presence of God, mbingu haijali shamba walitupatia mwaka jana, mbingu haijali gari ulipata mwaka juzi, mbingu haijali promotion ulipata miaka 2, mbingu itaendelea kukuhudumia kila siku. Namba 3, kama utapatikana katika uwepo wa Bwana, mbingu, kuna watu walipata na leo hawana. Kuna watu miaka 3 ilipita walipata capital, leo iko nafanya maombi tena apate capital. Kuna watu miaka 5 ilipita walipata wachumba, leo wana pray wapate wachumba. Kuna watu miaka 3 ilipita walipata hiki, lakini leo hawana. Kupata kitu si kitu, kitu ni kile kunapata kiwe protected. Ukiwa mbele, unakumbuka shetani alipomtokea, alienda mbele ya Mungu. Mungu akamwambia umetoka wapi? Sasa nataka tangatanga. Akamwambia umeona mtumishi wangu Ayubu. Ayubu, shetani akamjibu Mungu vizuri. Asikuru unafikiri Ayubu anakuogopa bure? Kwa sababu umembariki na kando ya kumbariki una protect. Mungu aishie tu kutubariki. Mungu aishie tu kupatia kazi, lakini ana protect, analinda. Kupata kazi si kitu, kitu ni hiyo kazi ilinde. Kupata uchumba si kitu, lakini kitu hiyo uchumba ilinde. Kupata promotion si kitu, lakini kile kitu tunapata kinakuwa na maana wakati kinalindwa. Sasa mtu yote aliyekuwa Jerusalem mbele ya uwepo wa Mungu alikuwa na get three tests. Number one, alikuwa anapata sehemu ya mali inayomwangukia. Itakuwa makosa ukufe pasipokula vitu mbingu imeweka, ufalme wa mbingu inaweka kwa ajili ya maisha yako. Number two, kando ya kupata sehemu ya mali, mbingu tukiwa naendelea mbele ya uwepo wa mbingu inaendelea tena kutuhudumia kila siku. Number three, mbingu ina protect, inalinda hiyo vitu Mungu amekupatia. Lakini Biblia inasema huyu mtu alikuwa Yerusalemu baada ya kupata mali yake, na nimeona Wakristo wengi kwa nchi mingi, kabla tunaanza makanisa, unaanza na watu wa chini, lakini unaombea huyu anabarikiwa, anabarikiwa, unakuta wanafanya nini? Wanaanza kutoroka. Mara mingi watu wanakuja kwa uwepo wa Mungu kwa sababu wana shida, wana problem hii, ndio anakuwa pale anadanganya mwezi 2, mwezi 3, iko napenda apate bwana, apate kazi, apate biashara. Ikitokea anatoka. Na huyu alikuwa amepata sehemu ya mali imemwangukia, mali yake iko protected, na kila siku anaendelea kuhudumia, lakini akaona hapana, siwezi kukaa mbele ya uwepo tena ya Baba. Unajua kwa nini? Mzazi sahihi, si wazazi wa leo wengi, wazazi sahihi hawezi kumruhusu mwanawe afanye kila kitu anachotaka. Na mfumo wa dunia iko nataka kutuambia haki. Nisikilize, nakwambia we kanisani kwenu, iwe nchi, unaweza kukuta sheria ya nchi iko naenda kinyume na neno ya Mungu. Ulaya ukipiga mtoto wote Ulaya, namba ya simu nyane ijua ni ya polisi, usimkaripie. Lakini Biblia inasema mtoto akaripiwe, mtoto achapwe, afunzwe adabu. Sasa lakini watoto wa kisasa wanakuwa vile wanataka, wanakuwa vile wanaishi. Sasa mzazi sahihi hawezi kumruhusu mwanawe afanye kila kitu anataka, kwa sababu mzazi ndio anajua kitu. Mtoto anaweza kuchukua wembe anajikata, ajue mazao. Wakati anaumia ndio anakuwa kumbe nilikuwa najiumiza. Sasa wewe mtu mzima unalea mtoto, unahitaji hiki mtoto apashe kufanya hiki. Mungu akiwa baba yetu anatubariki, anatuinua, lakini haturuhusu kufanya kila kitu tunachotaka. Never. Na ukiwa mzazi, ukiwa na watoto, hapana kumruhusu mwanawe kufanya kila kitu anachotaka. Utakuwa huko mzazi, itakuwa mwanaume ulizaa na mwanamke au mwanamke alizaa mtoto. Baba na take care, ndio maana ya baba take care, vile mtoto atakula, vile atakuwa na adabu, vile ataishi mbele ya watu, ndio baba. Na huyu mtoto Alipobarikiwa huyu mtu, alipobarikiwa mbele ya uwepo wa Baba, akaona aweze kukaa. Mungu hata anatubariki na kutupeleka viwango gani, haturuhusu tufanye kila kitu tunachotaka. Never, never. Na huyu mtoto akaona no, afadhali nitoke mbele ya presence ya Baba, nina mali tayari, nyenye nilikuwa nataka anipatie, nina kampuni tayari, yeye nitaka anipatie. Kaamua akatoka. Na kwa maisha yote msikilize, Biblia alipotoka Jerusalem, maisha yote duniani ni mzuri ipande kuliko maisha ifanye nini? Ishuke. Ni mzuri capital ipande kuliko capital ifanye nini? Ishuke. Ni mzuri upendo kwa ndoa ifanye nini? Ipande kuliko upendo ifanye nini? Ishuke. Sasa Biblia sasa akashuka. Na mtu anapotoka katika presence ya Mungu, apende asipende, spiritual anashuka. Na kitu ya kwanza kwa sababu iko Jerusalem, apatikane tena wapi? Kanisani. Ukiona tu mtu afuje kanisani, basi kudanganya tuko pamoja, ni story ya uongo. Ameshuka kiroho. Kitu ya kwanza iko nathibitisha mtu iko spiritual juu ni mtu anapatikana katika uwepo. Kitu ya pili inathibitisha mtu spiritual iko juu ni mtu anaomba. Kitu ya tatu inathibitisha mtu spiritual iko juu ni mtu anafunga, pana kula ugali kila siku. Kitu ya nne, sehemu ya starehe. Na mara mingi watu wanakuja mbele ya uwepo wa Bwana wanataka mbingu iwabariki. Kula vizuri si mbaya, kulala hoteli nzuri si mbaya, kupanda ndege si mbaya, lakini vitu Mungu anatubariki nao haitaki viende kufanya kazi ya shetani. Hiyo ndio Mungu haitaki. Biblia inasema akashuka Yeriko duniani. Na tunapookoka tuna adui tatu, na lazima Mkristo ajue nimepookoka tu nina adui tatu. Adui wa kwanza mkubwa kupita adui wote, mwili yetu. Mwili nataka kila asubuhi, kila mchana, kila jioni tufanye vitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Adui wa pili, dunia. Yesu anasema tuko duniani, lakini sisi sio watu wa dunia. Mambo mingi kunaendeshwa duniani, utashtuka, utashangala. Na adui wa tatu ndio sana sisi tunamwona adui ni wa mbali, kwa sababu mtu anaokoka ni adui wa mbali, karia mpemba shetani ya anatoka mbali, anakuwa anatushambulia kwa mbali na tunaita oppression, lakini mwili inatushambulia kwa ndani, possession. Dunia inatushambulia kila mahali tunaenda, dunia iko. Biblia inasema akashuka duniani. Na unajua kwa anatoka kanisani bado ana nyimbo ya kanisa bado, si mnakumbuka mmoja alikuwa anachezea vyombo hapo, alikuwa zamani kanisani, lakini dunia ikambeba, anakuwa anapiga muziki, anakosa nyimbo za Mungu huko na huko, nyimbo ya sifa kidogo, anatuma nyimbo tu Mungu kidogo kidogo, lakini akili yake yote na mawazo iko wapi? Duniani. Anashuka, na kwa sababu alikuwa mzungu, alikuwa amekodi hoteli, alikuwa amelipia mbuga ya wanyama, alikuwa anaenda tenda kuona ziwa Nazareti. Na Biblia inasema alipokuwa anashuka, nakwambia kusiwe na pepo yoyote, kusiwe na mtu yoyote, kusiwe na jambo yoyote itafanya utamani kutoka katika presence ya Mungu. Na kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku, shetani atatafuta tu jambo fulani yenyewe kutoka kwa uwepo wa Mungu kusudi uwe down spiritual. Na ukisha kuwa chini kiroho, hakuna chochote kimwili utafanya na kufanikiwa. Jinsi ya kupata ufalme itashindikana. Biblia inasema alipokuwa nashuka, iko naangalia ile chakula tenda kula, iko naangalia ile mbuga wanyama tenda kuona jira totone hivi, akakutana na maadui wanyang'anyi. Tunapotoka katika uwepo wa Mungu kila asubuhi, kitu hauelewi, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila siku, shetani iko najiuliza lini utatoka katika uwepo wa Bwana akushughulikie.
Sasa tunapokuwa hapa mbele ya presence tunasema tunakukemea, tunakuvunja, tunakuharibu, we bind you. Shetani anasema ungejua vile tunakuwa tunakemea, tunakuvunja, vile ulimwengu wa giza inapata shida, usingefikiria hata siku moja na kupanga kwa maisha yako kutamani kutoka katika presence. Biblia inasema aliposhuka tu mara moja wanyang'anyi, mwizi. Na mwizi ni nani? Yohana 10:10, shetani akaja akamvamia. Tunapotoka tu katika uwepo wa Mungu, upendo sipende, shetani atavamia maisha yetu. Na shetani akivamia maisha yetu inakuwa na mambo tatu. Anaiba kila kitu tumetoka nao kwa uwepo wa Bwana. Namba 2, anaharibu kila kitu tulitoka nao kwa presence ya Bwana. Namba 3, anaua kila kitu. Biblia inasema kitu ya kwanza, wakamnyang'anya kila kitu. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Ukitoka tu kwa uwepo wa Mungu ya Bwana, kitu ya kwanza shetani anafanya, anakunyang'anya kila kitu. Kazi ananyang'anya, pesa ananyang'anya, afya ananyang'anya, uchumba kila kitu ananyang'anya, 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 ananyang'anya. Akamnyang'anya. Unajua kama angenyang'anywa tu na kuachwa, ilikuwa haraka arudie tena Jerusalem abebe vitu vingine mpya. Shetani aishie kutunyang'anya. Namba 2, sasa wakampiga. Wanakuchukua vitu vizuri kisha wanakuachia nini? Shida. Wakampiga wakamwacha maututi. Na niliona South Africa kabinti kalikuja kanisa, kalihubiri kakaokoka, akakuwa na kazi. Kalipokuja kanisani kanaanza kuimba, kakaonekana, Mungu akafungua mlango ya kazi. Kwa sababu kalikuwa ka half caste. Alipopata kazi nzuri, anaimba vizuri, kazi ikapatikana. Mwezi kama 10, moja mwaka moja kanisani, ana drill. Unajua mtu wote si mrembo wakati kuna maisha ya chini. Hakuna mtu mbaya. Ukisema wako kwambia uko mbaya tu, maisha iko chini. Ukila unapaka, kila mtu ni mrembo. Kalipokula, kalipopaka mafuta, kalipovaa vizuri, kama you handsome, unapendeza, yeah. Lakini hata unapendeza huko mbele ya uwepo wa Bwana, hauruhusiwi kufanya kila kitu unachotaka. Na kabinti kalipoona kanaambiwa kanapendeza, kanapendeza, lakini iko mbele ya presence. Akaona inahitaji atoke mbele ya presence, akatoroka. Kule alienda akakutana na wanyang'anyi. Kitu ya kwanza alikutana na mwanaume, na mwanaume akampa vitu ngapi? Tatu. Kitu ya kwanza mwanaume alikutana naye alikuwa na ukimwi, akampa ukimwi. Kitu ya pili mwanaume yule alifanya na pesa, akapata ujauzito. Kitu ya tatu kazi, wakamfuta kazi. Na alipofutwa kazi mwanaume pia akatoroka. Kusiwe na pepo yoyote, kusiwe na mtu yoyote, kusiwe na jambo yoyote la kushawishi kutoka katika uwepo. Na tulikuja kumuona tena kanisani baada ya miezi 6, anatokea mimba kubwa, kamechakaa kwa miguu, aliuza gari, kwa sasa uwezo hakuna. Anarudi kanisani hana chochote, analia, ana ukimwi, ana ujauzito, hana kazi, maisha ina picha na mwelekeo. Na huyu mtu huyu Mkristo huyu mwenyewe alikuwa kwa uwepo wa Bwana Yerusalemu, amepata sehemu ya mali imemwangukia, mali yake imelindwa. Ni Mungu anaweza kulinda ndoa yetu, ni Mungu anaweza kulinda uchumba wetu, ni Mungu anaweza kulinda kazi yetu, ni Mungu anaweza kulinda watoto wetu. Biblia inasema kama Bwana hatalinda mji, wanaokesha wanafanya kazi bure. Na kusudi Mungu alinde vitu vyako, lazima uwe na sifa ya mtu unapatikana katika uwepo wa Mungu. Biblia inasema, unisikilize vizuri, unifuate vizuri, wakamwacha maututi karibu na kufa.
Na walipomwacha maututu, Biblia inasema kwa bahati nasibu koani. Unajua Yesu alipotoka mfano, ningekuwepo ningemshauri pembeni, mbia please Yesu, hapana kuongea hivyo. Sasa kohani akatokea. Kohani ni kusema mchungaji. Na mchungaji alipotokea akamwona leo huyu mshirika alipokuwa kanisani, alipokuwa anabarikiwa, alikuwa analipa fungu ya kumi, alikuwa anachangia michango yote ya kanisa, alisimama na kazi ya Mungu, lakini hapa iko kwa nini? Kwa shida. Biblia inasema mchungaji akapita mbali. Na kama unataka kuona mahali hakuna upendo, ni watumishi wa Mungu. Ni nadra sana kukutana na watumishi wa Mungu wana moyo wa upendo. Watumishi wa Mungu wanataka kupewa, hawako tayari kupeana. Na nafikiri alimwambia tulikashauri akakutaka kusikia. Sasa kanachapwa, kanashughulikiwa. Unajua kitu amekosa hapo? Unajua kitu mtu amekosa hapo? Moyo ya huruma. Na kwa kupata ufalme wa Mungu lazima mtu akuwe na moyo wa huruma. Nikisema problem ya mtu inakuwa kama yako, ni wewe ndio unaumia, ni wewe ndio unakosa, wewe ndio uko unapitia. Akapita kazi. Biblia inasema mtu wa pili aliyekuja mla wainjilisti, waimbaji, wakanunua, hao ndio wanatembeleaka washirika, hao ndio wanatumiaka washirika wako na kipato. Niko nataka kutoa singo yangu unisapoti, niko nataka kufanya. Mwinjilisti akaja, alipomuona Biblia inasema akapita kando. Lakini afadhali hata huyu pasta na huyu mlawi kuliko mapasta wa sasa. Unajua hawakumtengenezea huyu mtu skeni, shida alijipatia kwa njia. Lakini washirika wa sasa, watumishi wa sasa, wengi wanaweza kukutengenezea upate shida. Wanatengeneza, wanapambana na wanaimba tu vizuri, wanahubiri vizuri, mapepo yanatoka. Biblia inasema akapita kando. Biblia inasema mtu wa tatu akaja. Katika taifa ya Israeli kulikuwa Waisraeli, lakini kulikuwa wenyeji wenyewe walibaki hapo katika nchi wa Samaria. Walikuwa naabudu Mungu, walikuwa naabudu ni miungu. Na wao Mungu wao walikuwa wakiwa kwa mlima wana Mungu, wanashinda. Na Biblia inasema huyu Msamaria, na kama katika taifa ya Israeli wataka kuonesha huko mpagani au unatumika na shetani, walikuwa wanakuita wewe nani? Msamaria. Hata Yesu alimuita nani? Msamaria, mtu mwenye amejaa na mapepo. Na huyu mtu asiyejua Mungu, Biblia inasema alipokuja, Biblia inasema utakuta Yesu na mwanamke Msamaria akasema sisi na nyinyi hakuna nini undugu, hatusalimianake, hatuongeleshanake. Sasa akakuja mtu mwenye hawana urafiki, hawaongeleshanake, hawazungumzanake, hawasaidianake. Alipomuona huyo mtu kwa shida, Biblia inasema akasikia nini? Huruma. Angalia, kama Mungu hatakuwa na huruma na sisi, hakuna mtu ataona ufalme wa nani? Tabia zetu, mambo zetu. Lakini Mungu tusikilie huruma, anajiweka na nafasi yetu, akamsikilia huruma. Ni kama yeye mwenyewe ndio amepokonywa kila kitu, akamsikilia huruma. Ni kama yeye mwenyewe ndio amepigwa. Lakini Wakristo au hii kanisa ya hapa ikisikia ya hapa imeibiwa, ni kama Mungu amejibu maombi yetu hapa, na tunapata na kitu ya kutembea nayo. Washirika wanafurahi sana kuona mshirika mwenzake amepata shida. Watumishi wanafurahi sana. Na ukiwa na spiriti kama hiyo, hauna Mungu, hauendi mbinguni na hauwezi kupata ufalme wa Mungu. Mungu anataka tuwe na moyo ya huruma. Ndio Yesu anawaambia, na ukishakuwa na moyo wa huruma ndio itasababisha upate kitu inaitwa ni upendo. Ukisikia huruma ndio itafaa Unapenda, unalazimika kuingia kwa mfuko yako kuhudumia, kugharamia, lakini ukiwa na moyo wa madharau hauwezi kuwa na upendo. Never. Akasikia huruma, na ni kitu kanisa kwa sasa haiko. Na kama Yesu akamwambia, mumeacha kitu ya muhimu, kitu ya maana, kitu ya msingi, haki, huruma. Akasikia huruma, na huruma inamsogeza mtu karibu na shida, na madharau inampeleka mtu mbali na nini? Na shida. Akamsogelea. Tunataka kusogelea matajiri, tunataka kusogelea watu wameendelea, tunataka kusogelea watu wamefanikiwa, lakini hatuko karibu kusogelea watu walio na shida. Akamkaribia. Biblia inasema alipomkaribia akampa huduma ya kwanza, akampatia huduma ya kwanza, akaona haitoshi. Kwa hiyo programu yake yote anaisambaratisha, mipango yake yote anaisahau, akambeba akampeleka paka hospitali na akasema wamtibu. Angalia, huruma ikasababisha tendo ya nini? Ya upendo. Kwa sababu upendo ni kutoa, anatoa madawa yake, anamtibu. Upendo ni kutoa, anampeleka hospitali, analipa hela, wanamhudumia. Upendo anasema mtibu mpaka apone. Ni nadra katika hii kizazi. Hii kizazi yetu tunajipenda wenyewe, sio kizazi tunasikia huruma, uchungu. Kwa nini ndugu yangu amepitia hii? Kwa nini dada yangu amepitia hii? Kwa nini mama yangu fulani amepitia hii? Moyo ya huruma. Na Yesu anasema hii ndio tungefanya kwanza. Najua kwambia kama kanisa hakuna upendo ni baa. Tuko napitia motoni tukipitia baa ya jina yake Come and See. Kanisa inakuwa kanisa wakati kuna upendo, na kitu inathibitisha kuna upendo ni moyo ya kusikia uchungu, huruma. Kwa nini ndugu yangu alale njaa? Kwa nini ndugu yangu anaishi maisha kama? Kwa nini dada yangu iko? Lazima mtu wa Mungu. Na katika sifa 14 ya mchawi wanatumika moja ni chuki. Na huyu mchawi kwa kuanza kuwa mtu inahitaji umchukie kupita kiasi, usimsikilie nini huruma. Na baada ya kumtibisha huyu mtu na kupona, ndio Yesu akamuuliza huyu profesa, huyu anataka ku get kingdom of God. Kupata ka kitu moja kwa ufalme, hujapata kila kitu. Unaweza kupata mwanaume, naomba baba tenda maishara tena, mwanaume anakuja lakini ana mangume. Unaona? Jibu unapata bwana lakini anakuja na nini? Na ngume. Unaona neno? Unapata bwana mlevi. Sasa pata vitu yote ya ufalme inakuwa beta. Yesu akamuuliza, kati ya watu watatu nani alikuwa rafiki huyo mtu? Jibu ya profesa akasema ni yule aliyemsikilia nini? Huruma. Lazima tunahitaji kuwa na huruma na kazi ya Mungu. Tunahitaji kuwa na huruma na washirika. Tunahitaji kuwa huruma na watendaji. Tunahitaji kuwa na huruma na Wakristo wenzetu. Kwa nini dada yetu iko hivi? Najua niwaambia tumetengeneza kitengo hapa ya Dorcas Ministry. Na tukasema Dorcas yetu Ministry kwanza itakuwa Wagalatia 6:10. Biblia inasema tusiache kutenda matendo mema kwa watu wote, lakini sana kwa ndugu katika nini? Kristo. Mungu atatushangaa hapa tuchange 1 million, tunaenda kuangalia watu hospitali kule, na tuna ndugu yetu hapa hawana kazi, hawana chakula. Hata itakuwa kama ni kujidai, itakuwa kama ni kujionesha, lakini hatufanye kile kitu kiko sahihi. Mungu anataka, na ni kitu ya kuombea kila siku. Ukiona unafurahiaka shida ya watu, lia, lia. Mtu wa Mungu anahitaji kuwa na spirit of